Mchezaji nyota wa Chelsea Mfaransa Tiemoue Bakayoko amenusurika kwenye ajali ya gari tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka huu 2017 baada ya gari lake alilokuwa akiliendesha yeye mwenyewe kuacha njia na kuingia porini, ikiwa ni muda mfupi akitokea mazoezini na timu yake ya Chelsea. Polisi wamethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kueleza kuwa imetokea eneo la Blundell Lane karibu kabisa na uwanja wa mazoezi wa timu hiyo ya Chelsea wa Cobham Training Base siku ya Alhamisi jioni. Aidha, polisi wameeleza kuwa mchezaji huyo nyota wa Chelsea mwenye umri wa miaka 23 raia wa Ufaransa aliyesaini na klabu hiyo kutokea timu ya Monaco ya Ufaransa hajapata madhara yoyote katika ajali hiyo iliyohusisha gari aina ya Mercedes Benz. Taarifa zaidi zinasema ajali hiyo ilitokea majira ya saa 9:30 alasiri na polisi walifika eneo la tukio saa 1 na dakika 10 baadaye, yaani saa 10 na dakika 40, na kuthibitisha kwamba hakuna gari lingine lililohusika katika ajali hiyo na chanzo cha ajali bado hakijafahamika. Aidha, kaka yake na Bakayoko ameeleza kuwa huenda chanzo cha ajali hiyo ni ugeni wa Bakayoko kuendesha gari njia ya kushoto, yaani keep left badala ya kulia keep right ambayo ameizoea huko nchini Ufaransa.